Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Katika kilele kikubwa cha faida ya funga ni sisi kufika katika levo ya uchamungu, na mchamungu ajinadi ama kujihesabu mwenyewe ndani ya nafsi yake, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamjua nani mcha Mungu. Katika alama kubwa ya kujijua kwamba wewe sio mcha Mungu ni kujihesabu mwenyewe kwenye nafsi yako kwamba mimi sasa hivi ni mcha Mungu na fulani si mcha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza katika Suratu Najmi aya nambari 32 akisema, fala tuzakku anfusakum, msijitakase nafsi zenu, msijigambe kwamba nyinyi ni wacha Mungu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua nani mcha Mungu. Ili tufike katika levo ya uchamungu, lazima kila mtu ajione si bora kuliko mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhunna. Enyi wale ambao wameamini, lisitokee kundi la Waislamu likajiona bora kuliko kundi la Waislamu wengine, wala wasitokee wanawake wakajiona wao ni bora kuliko wanawake wengine. Kwa nini? Huenda hawa wanaowadharau wenzao hawa wasiye bora kuliko wale wanaodharauliwa. Assukhuriyatu, kudharau dharau watu ni katika alama kwamba huyu mwenye kuwadharau wenzake sio mcha Mungu, hata kama ana sijida kubwa sana, hata kama anashinda na swaumu, lakini anakuwa hajafika katika level ya uchamungu. Kwa nini? Kwa sababu ya asukhuria, kuwa dharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba zake, aliwafundisha wanawake zake, aliwafundisha waumini wa kike wasidharauliane kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili tuheshimiane, ili tupendane, basi kila mtu atambue nafasi ya mwenzake. Mwanawachuoni amheshimu mjinga, aseme huyu mjinga huyu huenda ni bora kuliko mimi. Kwa nini? Kwa sababu huyu akifanya jambo sheria inamhukumu kwa sababu ni mjinga, hata dhambi zake zinakuwa sio nyingi. Mimi mwanawachuoni najua nikifanya jambo napata adhabu mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu namuasi Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa mimi najua. Kwa hiyo yeye mwanawachuoni ajione si bora kuliko yule mjinga. Mjinga naye aseme hapana, mimi nafanya ibada na vunda vunda tu, sijui chochote, mimi siwezi kuwa bora kuliko yule mwanawachuoni. Yule anafanya ibada ala basira. Katika sampuli hiyo heshima inapatikana, lakini pia uchamungu wa hakika unaweza kupatikana. Atokee mtu ambaye anasali amuone yule mlevi, aseme yule mlevi huenda akawa bora kuliko mimi. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana yule mlevi kanywa pombe miaka 60, mwaka wa 61 akasema hapana, narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akirudi kwa Allah, nasu ya Qur'ani, Allah anasema faulaika, watu ambao wametubu, yubadilullahu sayiatihim hasanat, yale maovu yao yale anabadilisha kuwa mambo mema. Huenda mlevi wa miaka 60 mwaka wa 61 akaacha pombe karudi kwa Allah, Mungu kamchukua zile pombe zake zote zinakuwa thawabu. Na huenda wewe mcha Mungu wa sasa hivi unaojigamba na kujinadi, umesali miaka 60, mwaka wa 61 akasema hapana, mimi mwanadamu pia, ngoja nistarehe kidogo na dunia, ukafa katika klabu ya pombe, basi wewe hizi swala zako zote hazihesabiki. Kwa hiyo yule mlevi huenda akawa bora kuliko mimi. Cha msingi ni kupeana nafasi na kuombeana mambo yaliyokuwa mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba watukufu, ikafika hatua Saidina Umar na Saidina Uthmani walitumwa jambo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikawakuta swala ya alasiri. Uthman ibn Affan ni tajiri, ni mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaitwa Dhunuraini, maana yake kawa mabinti wawili wa Mtume Muhammad. Saidina Umar anajua nafasi ya Uthmani katika Uislamu. Huyu Umar ibn al-Khattab ni mtu ambaye kautia nguvu Uislamu, lakini pia ni mkwe wa Mtume, maanake Mtume katika maswahaba aliolea watoto zao ni Umar ibn al-Khattab. Lakini walipofika katika muda wa swala, Uthmani anaambia taqaddam ya Umar, Fa anta aula minni bitaqaddumi, Umar yeye mtangulia salisha, wewe ni bora kuliko mimi. Uthman anamuona Umar ni bora, lakini Umar anasema taqaddam ya Uthman, Uthman wewe ni bora kuliko mimi. Uthman anasema hapana, taqaddam ya Umar fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qaddamaka wa athna alayka, tangulia wewe kwa sababu Mtume mwenyewe nimemuona baadhi ya sehemu akikutanguliza, lakini pia akikutaja kwa sifa njema. Anta aula minni bitaqaddumi ya Umar, wewe kwa kutangulia wewe ni bora, nisalishe, tangulia fasalli bina, tangulia tusalishe. Maswahaba walipeana nafasi wakifanyia kazi aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya adamu sukhuria, kuacha kudharauliana. La yaskhar qaumun min qaumin, lisitokee kundi la Waislamu likawadharau Waislamu wenzao. Lisitokee kundi linalofunga likajiona hilo ndo kundi la peponi, wengine hawafungi, akashindwa kuuliza kwa nini hawafungi. Wakati huo Saidina Abubakar na Saidina Ali, Abu Huraira akisimulia, walitangulia katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakari ni mtu wa kwanza aliitwa As-Siddiq, maana yake kipenzi, maana yake best. Amekubali habari ya Mtume ya Isra na Mi'raj, watu kipindi ambacho watu waliritadi wakamkanusha, yeye akasema midamu amesema hayo Mtume Muhammad, mimi nimekubali. Akaitwa As-Siddiq. Jina lake ni Abdullah ibn Abi Quhafa. Kaitwa Abubakari kwa sababu ni baba wa watu waliosilimu mapema sana. Kuulizwa Abubakari ni nani? Sema jina lake Abdullah ibn Abi Quhafa. Akaitwa As-Siddiq kwa sifa njema kwa sababu aliswadikisha, alikubali safari ya Isra na Mi'raj kipindi ambacho watu waliritadi na makafiri wakashangilia wakasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwongo. Uislamu unajua nafasi ya Abubakari ni nani. Wakati huo Saidina Ali ndo babul ulum. Mtume akisema ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, ni mji wa elimu. Kama ni mji basi Ali ndio mlango wake. Abubakari na Ali walifika katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ali kamwambia taqaddam ya Ababakari fakun awwala qari'il bab, ebu Abubakari tangulia kuwa wa kwanza kugonga mlango, wewe ndio una nafasi ya kumgongea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakari pamoja na sifa hizi zote anasema anta aula minni bitaqaddumi ya Aliyu, kama ishu ni kutangulia kwenda kumwamsha Mtume, wewe Ali wewe ni bora kuliko mimi, tangulia muamshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakari anamuona Ali ni bora, Ali anamuona Abubakari ni bora. La yaskhar qaumun min qaumin, lisitokee kundi la waumini likawadharau waumini wenzao, wala kina mama wakawadharau kina mama wenzao. Huenda wanaodharauliwa hawa wakawa ni bora kuliko wanaodharau wenzao. Abubakari akasema hapana, ngoja nikupe dalili kwa nini wewe ni bora. Ma kuntu ataqaddamu ala rajulin sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi haqqihi a'taitu khayra nisai li khairi rijali, nimemsikia Mtume akikuzungumza wewe Ali ya kwamba nimempa mbora wa wanawake kumpa mbora wa wanaume, wewe ndio mbora wetu kwa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kuwa Ali ni babul ulum, akasema twende katika adilla. Basi ma kuntu ataqaddamu ala rajulin, mimi Ali siwezi nikatangulia kwa mtu ambaye qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anta ya Ababakari ainaya, Mtume mwenyewe kasema wewe Abubakari ndio macho yangu mawili. Ikiwa Mtume kakufananisha na macho yake mawili, sina ubavu wa kukutangulia wewe Mtume, wewe kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu chukulia hiki kisa kipo kwa Waislamu wale wawili, imamu wa Makongo juu na imamu wa Kijitonyama wamekutana katika mimbari moja. Nani asalishe? Kila imamu atajiona yeye ni bora kuliko mwenzake. Kila mtu anajiona yeye ni mcha Mungu kuliko mwenzake. Kufanya hivyo kwenye nafsi yako, ukijiona wewe ni mcha Mungu kuliko mwingine, ni alama kubwa kwamba hauna ucha Mungu wa aina yoyote na Mungu wewe akutambui. Maswahaba watukufu hawa wanapeana nafasi, wanajaliana.
Kisa ni kirefu sana, ikafika hatua Abubakari kwa hadithi akashindwa, akasema ma kuntu ataqaddamu ala rajulin qala Allahu ta'ala fi haqihi, siwezi nikatangulia kwa mtu ambaye Mungu sasa kasema, mbishie Mungu. Mungu kasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Siwezi nikatangulia kwa mtu ambaye Allah mwenyewe kamzungumza kueleza sifa zake mtu huyo. Watu hao wanawalisha vyakula maskini, mayatima na mateka. Wakishawalisha hawaiti media, hawajigambi kwa watu kwamba ametoa sadaka. Wao wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, si vingine sisi tunawapa chakula nyinyi mle kwa ajili ya kupata dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaa wala shukura, hatutaki kwenu nyinyi malipo ya aina yoyote wala shukurani. Kuleni, nendeni kafanye mambo mengine. Saidina Ali akasema basi tuingie ndani ya Qur'ani, ma kuntu ataqaddamu ala rajulin qala Allahu ta'ala fi haqqihi walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Na yule ambaye amekuja na ukweli, ameeleza habari, akatokea bwana mmoja akakubali zile habari akaswadikisha, watu wa sampuli hiyo, hao watu ndio wacha Mungu. Qur'ani inathibitisha Abubakari ni mcha Mungu. Taqaddam ya Ababakari anta aula minni bitaqaddumi, hebu muamshe Mtume Abubakari, wewe ni bora kuliko mimi. Jibril anakuja anamwamsha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anaambia ya Muhammad, inna ahla samawati sab'i al'an la yanzuruna ila Abi Bakari wa ila Umar wa yasma'una ma jara bainahuma min husni al-adab wa husni al-jawab faqum ilayhima wa kun thalithahuma. Ewe Muhammadi, watu wa mbingu saba na ardhi saba muda huu wanawasikiliza watu wawili tu, wanamsikiliza Abubakari, wanamsikiliza Ali, na wanasikiliza majibu yao yaliyokuwa mazuri na Uislamu mzuri na majibu mazuri. Uislamu wa hakika ni Uislamu wa moyoni. Uchamungu wa hakika ni uchamungu wa moyoni. Saumu zetu zituwezeshe sisi kuwa wachamungu katika mioyo yetu na sio kuwa wachamungu katika midomo yetu. Wassalamu alaikum wa ila liqa.